Katika tatu? Hey. Siri gani katika tatu? Yesu alikaa kaburini siku tatu. Yesu alikaa msalabani masaa matatu. Jogoo aliwika mara tatu. Petro alimkana Yesu mara tatu. Wanawake waliokwenda kaburini asubuhi ni watatu, na ilikuwa ni siku ya tatu. Na nyakati zimegawanyika mara tatu: wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Ili jambo likamilike, kuna mambo matatu: kuna wazo, kuna neno, kuna tendo. Watu wanaonua matanga sehemu nyingine siku ya tatu. Maji yako katika hali tatu: yabisi, yani kama barafu hivi, kimiminika ni maji, na gesi. Tatu. Siri gani iko katika tatu? Mafiga ni matatu. Nafsi za Utatu Mtakatifu ni tatu. Tatu maana yake ni kitu kilichokamilika, ni kitu imara. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu umekamilika. Utatu Mtakatifu ni imara. Kila unapofanya safari, jina la fanya ishara ya msalaba. Radi inapiga ishara ya msalaba. Kishawishi kinaingia, ishara ya msalaba. Yaani shetani anaogopa ishara ya msalaba jinsi mbwa anavyoogopa kiboko. Umoja unaozaa. Unakuta hata mzazi anamlea mtoto peke yake, na inasema figa moja aliinjiki chungu, na mkono mmoja ulei mwana, kidole kimoja akivunji chawa. Engaro ibiri kuna abishana. Mikono miwili ni kufanya nini? Ni kuoshana. Mtoto anakuja kuenda shule, mama anamuuliza, baba amekupatia shilingi ngapi za matumizi huko shuleni ama chuoni? Sasa nipatie 20,000. Ah, mimi sijui mwanaume huyu yukoje. 20,000 sasa zikusaidie nini? Sio hela anaziweka wapi? Ah, anachukua kanga yake alipokuwa anafunga pesa anafungua. Sasa mwanangu, mimi ni mama yako, nakuthamini. Sio mambo ya baba yako, sio hela anaziweka wapi? Chukua hii 2,000 itakusaidia. Anayozungumza utafikia atampatia 50. Sasa mtoto anakuwa anafikiri baba ampendi, anakuwa anamchukia baba kwamba alikuwa anamnyima matumizi. Kwa hiyo akisha kuwa na kufanya kazi, hela inapitishia kwa mama. M-Pesa mama, Tigo Pesa mama, Airtel Money mama. Sasa hiyo ni kuwatenga watoto, ni kuwatenga watoto na baba yao. Watoto wanafanya nani jambo baya, sema ngoja baba yenu aje, atawakomoa, ngoja aje, kana kwamba ni chui, kana kwamba ni simba. Na anapokuja watoto wanakimbia, wanamsalimu, baadaye wanakimbilia jikoni. Nakuja na msalimu, anakaa peke yake, hana wa kumliwaza, hana wa kuzungumza naye. Mkono mmoja aulei mwana.